Waziri Mkuu mstaafu Fredrick Sumaye amesema kitendo cha wananchi kuondolewa fursa ya kufuatilia mijadala ya bunge kupitia matangazo ya moja kwa moja ni ukiukwaji wa haki ya msingi ya kikatiba. Dorcas Raimos Mtenga anaarifu zaidi.
Bwana Sumaye amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, ambapo amesema matangazo ya moja kwa moja kutoka bungeni yaliwasaidia wananchi kufahamu na kuyaelewa mambo muhimu yanayohusu nchi yao, kupata taarifa za maeneo mengine zinazowasilishwa na wabunge na kuona namna ambavyo wawakilishi wao wanavyowawakilisha. Amesema hatua hiyo inavunja katiba na kuminya baadhi ya taarifa zisiwafikie wananchi na kutoa taarifa zile tu ambazo utawala umeridhia.
Ni nini umuhimu wa vyombo vya habari? Vyombo vya habari vina kazi muhimu kadhaa, lakini nitataja tu chache, ikiwa ni pamoja na moja ni kuhabarisha jamii katika matukio ya tahadhari. Matukio mbalimbali hutokea katika eneo moja au maeneo kadhaa, lakini yakawa ni matukio yanayopasa jamii nzima kujua, hata kama hawakai katika eneo lile, lakini matukio hayo yanawagusa kwa namna moja au nyingine.
Wakati tukiadhimisha siku hii leo, hali ya uhuru wa vyombo vya habari nchini sio ya kuridhisha. Waandishi wawili wameshauawa tangu mwaka 1912, wa kwanza akiwa Daudi Mwangosi wa televisheni ya Channel 10 aliyeuawa kikatili na polisi Septemba 2, 2012.
Hali ya uhuru wa vyombo vya habari duniani bado ni yenye kutia shaka, ambapo takriban wanahabari 800 wameuawa duniani ikiwa ni kwa kipindi cha tangu mwaka 2012 mpaka leo, huku wengine wakitekwa au kupotea. Siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani ilitangazwa na Baraza la Umoja wa Mataifa mwaka 1993 kwa lengo la kutathmini uhuru wa vyombo vya habari, kuvilinda vyombo hivyo dhidi ya mashambulizi ya wale wasiotaka maovu yao kufichuliwa na kukumbuka waandishi wa habari waliopoteza maisha yao wakiwa katika kazi zao. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raimos Mtenga wa Channel 10.